Mambo vipi? Karibu katika my YouTube channel na leo tutaenda kuzungumzia psychology of trading. Okay? So most of beginners huwa wana ignore sana hii topic. Why? Kwa sababu wengi wanatafuta strategies. Okay? Lakini pia wanasahau kwamba unaweza kuwa na strategy nzuri tu, lakini kama psychologically haupo vizuri ni ngumu sana kuwa profitable kwenye forex market. Okay? So leo nitaenda kushare 3 tips to control emotions in forex trading, na hii ndo tunaita psychology of trading. So leo nitaenda kuigusia kwenye hii session ya tips tatu ambazo za kusaidia wewe kucontrol emotions, kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wana lose kwenye market ni watu ambao wanashindwa kucontrol emotion, tamaa, lakini pia matumaini ambayo sio ya kweli na uoga pia una play part kwenye why most of people wana lose kwenye market. Okay? Na wale ambao still hawajapata training, kama ni beginner kabisa, ni this is very very important part ya wewe kusikiliza na kujifunza. So sehemu ya kwanza inajulikana kama risk management. Hii mara nyingi watu wengi wanajisahau. Okay? Watu wengi wanajisahau, especially unapokuwa unaweka order alafu ukawa unahisi like uko scared. That means umeweka order ambayo pengine hujui una riski kiasi gani kwenye balance yako. Unapokuwa unafanya forex trading, unatakiwa kufahamu kwamba unavyoweka order, je, ni kiasi gani ambacho umeriski, kiasi gani ambacho upo tayari kupoteza. Ndio maana watu wanasema kwamba make sure una riski kiasi cha pesa ambacho wewe mwenyewe hata ukikipoteza hakitakuuma. For example, una dola 500 kwenye account alafu na riski dola 100. That is nonsense. That is nonsense. Ndio maana hata kwenye hizi dola 30 kuna some people walikuwa wanalalamika, wanasema kwamba bonus ya dola 30 ambao broker anatupa Just Forex anakuwa na masharti magumu sana, especially sharti la lot size. Watu wanalalamika kwamba hakuruhusu kutumia lot size kubwa zaidi ya 0.01. That is nonsense pia. Those kind of people hawajui kuhusu risk management. Kama unafahamu kuhusu risk management, I'm sure unaelewa maana yake why kafanya hivyo. Lakini remember, hajasema tu kwamba 0.01, akasema 5, maximum of 5 positions ambazo zina 0.01, maana yake 0.05. Okay? So risk management ni muhimu. Why? Kwa sababu watu wengi wana ignore, like those people ambao wanalalamika kwamba lot size ndogo, lakini kwa account ya dola 30 0.01 ndo lot size ya kutumia. Kwa hiyo before hujaweka order yako lazima ujue umecalculate risk na reward ambayo utaipata, ili kuogopa ile unavyoweka order alafu kila mtu unarudi kwenye chart kuangalia kwamba upo kwenye profit au kwenye loss. The second part ni especially hiyo watu tunapenda kuita 3 wins or 3 losses, kwa maana ya kwamba unapokuwa umepata faida consecutively kwa mfululizo, faida maybe ni 3 trades sawa, ambazo achana na trades kwamba umebuy mfano US 30 alafu ukaweka order 5. Naongelea analysis tofauti tofauti. Okay? Unapokuwa umepata profit 3 mfululizo au hasara 3 mfululizo, unaweza uka stop trading pale pale. Kwa sababu kama umepata faida 3 mfululizo utakuwa na overconfidence, na kama umepata hasara utakuwa na ile like lazima leo ni revenge kwa sababu nimepoteza kiasi fulani. That's why tunashauri kwamba unapokuwa kwenye situation kama hizi, make sure una stop ku trade, una wait for the next day. Namba 3 ni trading plan. Hii ndo ambayo inakwambia wewe kwamba kwenye trade hii hata hiyo risk management haiwezi kafanya kazi. Why? Kwa sababu unaamini pengine wewe according to your trading plan ni kwamba katika trade moja unayoweka una risk maybe not more than 5%. Kwa unavyokuwa unaingia kwenye trade ukafanya analysis alafu ukakutana na maybe hiyo trade inakuwa na pips nyingi sana kiasi kwamba stop loss inakuwa kubwa zaidi ya kiasi ambacho umejiwekea kwenye trading plan. That means huwezi ukatake trade kama hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa umejiondoa kwenye zile emotions ambazo sio za lazima, zile hisia za uoga, kurudi kwenye chart kila muda. Okay? So trading planning, like ukiwa na trading plan unakuwa na sheria zako na kwenye kutrade kwamba mimi bwana, kuna vitu fulani vikitokea hivi vitu siwezi nikatrade kwa sababu najua vita distort my emotions, my mindset. Kwa hiyo lazima ujiandalie sheria ambazo unajua kwamba wewe zinakuweka kwenye comfort zone na kuweka somewhere ambapo utakuwa unaamini kwamba nikitrade kwa njia hii naamini kabisa kwamba siwezi nikawa na ule uoga ambao pengine unaweza ukanitoa kwenye mstari. Okay? So hizi zilikuwa tips tatu za msingi sana ambazo nataka uzijue, lakini pia ni very very important. Hii haijalishi ni mtu yupo kwenye stage gani, kwa sababu emotions na psychology mara nyingi na unajifunza through experience. That's why watu wengi beginners wao wana skip hii part, wanaona kama this guy anazungumza story sana na sio point. Okay? Lakini nawakumbusha kuna online class tarehe 9 mwezi huu na gharama yake ni hiyo. Gharama yake ni hiyo, so make sure you don't miss. Na wale ambao wanahitaji affidavit kuverify account zao za Just Forex na mabroker wengine, still that service ipo, so make sure una contact kwenye WhatsApp number hapo chini. Okay, so asante kwa kunisikiliza. Next time.